Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Hapa ni vijana wanaohitimu kwa siku ya leo, wakijiandaa kwa ajili ya kuelezea kile kitu ambacho walikuwa wakifanya wakiwa hapa. Main speaker nani?
Mchoro ambao unatuonyesha gari inakuwa kwanza, wewe unakaa mbali kwa wameeleza, tunakuona na wewe unavyofanana na magari. Sogea hapo wanakuona unavyofanana na magari.
Mgeni rasmi, shughuli ambayo huwa tunazifanya hapa. Karibuni.
Ndugu mgeni rasmi, karibu pamoja na jopo lako kwa ujumla. Sisi ndio vijana wa fani ya auto electrical au umeme wa magari. Huu mfumo mzima unaitwa simple circuit. Tumeunganisha hapa, kuna pati zake, tunaanza hapa na betri, pati ya kwanza. Kazi ya betri yenyewe ni kutunza moto, kwa Kiingereza tunaitwa electrolyte energy. Na kuna hii hapa inaitwa starter motor. Starter motor yenyewe ina pati nyingi. Kuna hii hapa inaitwa pinion gear, yenyewe inaenda kung'ata kwenye flywheel kusudi kustart.
Nyie hamjakuwa bado. Bado mnaendelea na safari. Hata safari ya maisha hamjaianza. Wataalamu wanafalsafa wanasema kwamba kila mtu anaweza kutatua changamoto. Kinachotuponza ni matumizi madogo ya akili. Akili tulizonazo ni nyingi, lakini tunashindwa namna ya kuzitumia. Ruhusu fikira zako kama kijana ziogelee kinyume cha mkondo wa dunia. Dunia inataka ustarehe wakati wa kufanya kazi, kataa. Kuna samaki mmoja anaitwa kambare. Sasa Wasukuma wanaita mumi, sasa sijui wengine makabila mengine wanahitaji. Yule samaki huwa anaogelea kinyume na mkondo wa maji anakokwenda. Wale wavuvi mnafahamu. Maji kama yanatoka kaskazini yanakwenda kusini, yeye anatoka kusini anakwenda kaskazini. Maisha ya sasa yanatutaka kuogelea kinyume na mkondo wa dunia, kutotosheka na kutoridhika. Usiamini katika bahati, uamini katika juhudi na kufanya kazi. Yawezekana kuna imani inaweza akakufundisha kuamini katika bahati ama katika neema pekee bila kufanya kazi. Tafadhalini, kuambiwa ni kitu kingine na kuamua kukitumia ulichoambiwa ni kitu kingine. Muamini katika juhudi na kufanya kazi. Tunapozungumza katika kufanya kazi ni kujiendeleza, kwa sababu ndio falsafa inayowahusu kwa 100% katika maisha ya sasa na umri wenu. Jitoeni muhanga katika kutimiza malengo. Unapotaka kutimiza malengo, jitoe muhanga, kufa kupona. Ukiona mtu amefika kwenye hatua fulani, alijitoa muhanga. Ukiona mtu kajenga nyumba nzuri, alijitoa muhanga. Ukiona mtu ana gari nzuri, alijitoa muhanga. Ukimchukia unachukia bure. Hakuna vitu vinadondoka kutoka mbinguni. Mungu anapobariki ulicho nacho mkononi, ameanza kwa kubariki kazi za mikono yako. Ishi kwa kukubali ukweli unaokuhusu. Kama unahitaji juhudi katika kusoma, usijione msomi. Nimetangulia kusema ukitaka kuwa mwalimu mzuri lazima uwe mwanafunzi wa kila siku. Wazazi, tusilaumu matokeo yanayoonekana kwa vijana. Tulaumu mbegu tuliyoipanda kwa hao vijana hata zikaleta matokeo hayo. Kama kijana anafanya vizuri, ni mbegu inayotokana na familia.
Hakuna muujiza. Waswahili walisema samaki mkunje angali mbichi, lakini na kwenye kumkunja hapo kuna gharama zake pamoja na ubichi huo. Ukimuona mtoto anavutia, bila shaka walimu ni mashuhuda. Ukimuona mtoto anavutia darasani ni matokeo ya familia. Sasa huo ni ujumbe wetu kama wazazi. Jambo la pili, wasaidieni vijana kuwa karibu na Mungu, na hilo ndio lingekuwa la kwanza katika yote. Yaani hizi bla bla tunazozipiga hapa ni za muda sana. Yote tunayoyafanya tujifunze kuwa karibu na Mungu. Wana theology na wana falsafa kuna mambo wanakubaliana. Ili jambo uliweze lifanye angalau mara 15. Baada ya hapo itakuwa tabia yako. Ukilifanya mara kwa mara linaweza likaanza kutembea kwenye damu na kuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana nimeanza kusema mnaweza kujiona kama mmehitimu, lakini elimu ya darasani inamsaidia mwanadamu 20% pekee, na 80% inahusiana na watuology. Nafikiri tunaelewana. Inahusiana na peopleology. Huku uraiani ndo kuna elimu. Unaweza ukawa mzuri darasani, lakini huna kipawa cha kuishi na wanadamu. Kwa hiyo hakuna ofisi ambayo utamudu kukaa. Sawa, ni bosi mzuri, lakini kila mwajiriwa hana amani na wewe. Tuwe karibu na Mungu. Kwanza yule mama namshukuru, ni kama ametoa shuhuda hapo kwamba pamoja na ualimu, lakini kuna vitu ni kama aliona anazidiwa, lakini huyo kijana ana kitu sasa cha ziada kwa sababu ya uthubutu wa kuingia darasani. Kuna kibao cha shule ya msingi Igogo, nafikiri kama sio Igogo ni Sengerema, huwa napita nasoma pale, kimeandikwa bila elimu mbele ni giza. Sasa sijajua haya maandiko huwa yanatusaidia kwa namna gani. Huwa napita nasoma pale, bila elimu mbele ni giza. Tunasema theology kwa wachungaji kwamba elimu ya Mungu haisomewi. No, elimu ya Mungu nayo ukimsimamisha mchungaji aliyeingia darasani na ambaye anaongozwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pekee ni tofauti. Kwa hiyo tusidharau uwepo wa elimu, tuchape mwendo wakati tunaitafuta tuzo ya ushindi.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.